Sasa ni sawa hiyo, sikatai, tumemalizana na wewe sasa.
Mm.
Ebu Franco kuja kiasi kiasi.
Kwani kuna kitu kingine imebaki?
Unajua lazima maswali lazima ikae ikikuja kwa akili, si
Eh. Eh.
Ingia hapa
unaona?
Oh,
Na
katikati hapa.
eh.
si kwa ubaya, ni mi nakuanga na maswali, utanielewa, utani understand.
Eh. Aha.
Nisaidie tu nishikie hii.
So mi ningetaka nikuulize Franco, in case nikienda nijiingize kwa mashida, utakuwa hapo kama nini witness ama utanisaidia aje hiyo wakati ikifika?
Yes. Mhm.
Guy Mary. Kwani
Mashida kama gani sasa?
Unajua, hapana, acha niulize Junior ametupatanisha ni kama msimamizi, si hata mkiwa na harusi mnakuanga na best man
ushaanza kunishuku? Eh, uliza tu. Mm. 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 Eh.
Ndio maana hapa katikati media bridge.
huyo, in case mkosane, huyo ndiye wa kwanza kuitwa.
Oh. Mm.
Juu hamwezi kwa doa mwezi enda straight, lazima kutakuwa na nini.
Mm. Eh.
Sasa ndio nauliza Franco, in case niende nipatane na hivi na hivi, atakuwa lady nikimuita ako hapo karibu?
Yes.
Na nikuulize aje? Franco, acha nijibu nimuulize aje. Kwani ni mimi kwangu sina kitu naficha. Mimi sijui kwa kwako kuna kitu naficha, sijui hata simu yake kama kuna kitu naficha kwa simu yake. Unajua? Wanawake ni leo, unaweza hata ingie hivi, labda hata saa hii alikuwa na mtu mwingine, unajua?
Mambo hufanyika.
Eh, mimi naelewa, lakini mimi hakuna kitu naficha. Na ukitaka ama naweza mprovia aje hakuna kitu naficha. Franco, tuongee ukweli.
Unajua kuna venye, unajua swali ni mzuri kuuliza swali.
Mimi niko ready. Eh. Eh.
Juu amekuona mara ya kwanza. Unajua sasa mtu ako na mapenzi unapendanga tu. Lakini unafaa kwanza kujiuliza, huyu mtu nimempenda hivyo, nimemtrust aje? Nimemtrust aje? Unaona?
Lakini ni mapema sana kuanza kushuku. Ama ni nini naweza fanya ni kupruvie?
Hata wewe saa hii ukitaka kuniuliza swali lolote, any question, nitakujibu.
Nikuulize.
Na mi niko sawa.
Ah, nikuulize, uko sawa?
Ya niulize. Mi niko sawa.
Mbele yake.
Yes.
Ukishika hii simu kuna mwanaume amekutext ama kuna yani umemaliza kila kitu?
By the way, tunafaa tuangalie simu.
Ukiingia hapa, ukiingia hapa, yes, huwezi kosa mtu aliniambia hi hi, lakini relationship yoyote no, no,
Na akidi sivyo nasema mapenzi, mapenzi.
By the way, I think inafaa tunasanitize hii simu tuone.
no, no.
Hebu nipe simu yako. Hii ni ya Mary, nipe yako.
Ah, unajua mwanaume kuna vitu mingi.
Hebu tuangalie tu, tujue kama iko sawa.
Angalia mimi kenye yeah.
Juu by the way, hii decide kuwa proof. Mary akuaminie na uaminie Mary. Unaona bro? Ama kuna shida yote?
Ah, sidhani yangu iko yangu, sidhani.
Mhm.
Sidhani kuna kitu naficha.
Yes. Ndio maana nilikuwa na unipe hiyo simu sasa hii.
Ngojea, wacha
Mimi hakuna kitu, acha nikuwekee pattern, acha nitoe nini.
Ngoja kidogo, ngoja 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 bro. Mary uko sawa, simu yako iko sawa, tuangalie.
Mi niko sawa. Mimi kenye unaweza pata kwa simu yangu, hi hi, uko wapi nini, but mambo na relationship ama upate mtu nimemsave dear.
Na
Mimi kutoka nini sijawahi jiingiza kwa relationship yoyote. Yeah.
tangu bwana yako aende hivyo venye kuwa anaelezea.
Pia mimi hakuna, si mimi nakwambia hakuna.
Mhm.
Ningekuwa na mtu singekuwa hapa.
Okay.
Singekuwa nikifuata hivyo vyote.
So uko free wewe tu ufungue simu yako.
Mimi niko free. Eh, fungua.
Sasa tutashika simu ya Mary na Mary ashika simu yako. Tuanzie na ya nani? Mary, tuanzie na nani?
Anza na yake.
Yeah.
Tuanzie na yake. Sawa. Mazi Mary tuwekee password. Yeah, iko hivyo. Tutaingia hapa kwa messages. Tuko hapa bro, tunasoma naye hapa.
Yeah.
Tujionee venye messages zinaziko.
Hata achana na messages. Zinakuwa kwa WhatsApp, story inakuwa kwa WhatsApp.
So siko kwa WhatsApp. Na hapa naona kuna message ingine imeingia hapa. Lakini sana sana hapa mingi ni za Airtel, Safaricom, KPLC.
Hebu hebu hebu. Huyu Moniki, Moniki bike.
Mary Moneki huyu. Moneki bike. Eh, nimedrop mtoto wako. I think ni mtu wa kuleta mtoi. Moneki bike.
Ah, nani yake?
Hapa kuna mtu mwingine anasema wa Mwangi. Mwangi. Hey, hey, Mary.
Mimi nimekwambia utapata hi kuchat hivyo, but hebu angalia.
Mwangi ni nani? Na huyu Mwangi ni nani?
Ni mwenye ananibebanga saa zingine, tuseme nikienda pahali ananibeba hivyo.
Ya Mwangi ina maneno. Unaona kwa messages hakuna mambo kwa messages.
Na WhatsApp.
Ingia kwa WhatsApp. WhatsApp kidogo hapa. Kuna hizo. Na hizo nani Mary?
Hizo ni wa plot yenye nakaanga.
Mm.
Sometimes namfulianga nguo. Hebu utaangalia uone zimekauka.
Oh.
Hizi funguo ni za oh, ni ukweli.
Umeniwekea kifunguo ya. Umeniwekea kifunguo hapo. Ya.
Naona hapa ni story ya funguo. Wacha tuandike kitu hapa intangwa dari. Naona kama andika kama hiyo.
Eh, ka darling. Ah, siku hizi itwaga babe.
Tangwa judati na hakuna.
Na babe.
Nasema tuangalie babe.
Simu ya Mary ni kama ni safi.
Hakuna.
Ya kuna kitu.
Ya Mary inaonekana ni safi. Hii ya Mary. Amekutumia picha Mary, huyu mwanaume. Anaitwa Jacob.
Mi ya tulichat na yeye nikamwambia ningetaka kukuona nione kama we tunaweza pelekana. Akatuma picha na ukiangalia hapo nikamwambia kama Mungu amepanga ni wewe, siku itafika ya kumeet, lakini ukiangalia hakuna siku tusaimi.
Ndio ameandika hapa. Hiyo ni picha nimekutumia. Unaona mimi mali safi. Oh, alikuwa anakukatia ama kuliko kunaenda aje?
Kukatiana hivyo tu. Nimekwambia unaweza pata hai, uko aje, umelala, lakini huyu hata mwenye amenitumia picha aliniambia ako mbali sana. Akaniambia siku yenye atakuja, nikamwambia mimi hata nilimwambia si unitumie picha yako nikuone, in case ile siku tutapatana nijue ni wewe.
Na hii mbali ni wapi?
Na kwani huku
Acha niulize tu. Huko mbali.
Aliniambia ako sijui Kinangop. Kinangop si area.
ni mtu wa balibali. Ndio hata anashangaa huku reply amekutumia picha. Kwani huku mpenda venye uliona picha yake?
Hapana, ni vile sikuangi si huwa sikimbilii mambo haraka hivyo. So na ndio maana unaona nikiuliza huyu maswali na usinibebe kwa ubaya. Si unaona hata picha siku reply kitu yeyote.
Mimi sikubebe.
Juu nilikuwa nataka nimuone kwanza, nikakaa nione kama ni mtu si serious, lakini singeanza kumtumia yangu.
Serious.
Ya mambo ni pole pole, mi huenda hivyo.
Na nikuulize aje? Acha kwanza niulize. Na saa angerudi, saa vile tunaongea hivyo na wewe.
Unaona hata kabla uoe bibi huanga anakatiwa na watu wengi, lakini mtu yeye huwa ana decide ni nani.
So tukiendelea hizi mavitu zinaisha.
Naona kama iko safi.
Hakuna, mimi nimekwambia hakuna.
Ya Mary.
By then nimeona ina shida.
Ya Mary iko safi.
Hakuna.
So umekubali iko sawa hii, tumpatie simu yake.
Mimi sijaona kitu nini.
Kama uko na supu tafuta mahali pengine kama unajua.
Na hiyo messenger.
Eh? Angalia.
Mary, angalia message na FB by the way.
Angalia, angalia.
Hey, by the way tuko na chat mpaka FB. Lakini unajua kama kuna message kwa WhatsApp.
Utapata mimi ni kuchat kwa kawaida tu. Na utapata kama kuna mahali hata na siku anajua kama mtachukua simu. Lakini ngete no.
Ah, huyu. Ona hapa message, kuna message. Huyu Mary. Nani anaitwa Joseph? Joseph. Ati hello Mary, how you doing? Niko hapa side za kwenu, nilikuwa nimebidi kanga Thika. Naweza patana aje? Nikamwambia sasa hii niko mahali chama, nitakwambia nikikam. Akakwambiaje? Naweza kutulia wapi ndio nikungoje? Akamshow enda Makongeni pale Ananas Mall. Kuna best friend akuanga hapo. Aha, kwa hiyo kafika hapo. Kwani hukumpigia venye ulirudi?
Nilifanya hivi hata sikuwa kwa chama. So nilikuwa nataka nione huyu mtu ama anaweza kufa roho ama huyu mtu ni yule wa kujam ama na hatukupatana. Hata sikuenda hapo nione kama hii siku ingine atanifuatilia ama nini hivyo.
So alikuwa kukatia?
Yeah. Kukatiwa utapata nimekatiwa na watu. Yeah.
Nakuja ipata mtu ako serious.
Mimi sijui kama mtu ako serious, lakini kwenda kwa kumeet nilikuwa nasema kama nitachukua mtu mmoja sitakuwa peke yangu. Tutaenda na mtu mwingine. Yeah. Siwezi enda peke yangu kumeet na mtu.
Hii simu ya Mary naona kama iko sawa hii. Haina mambo hii.
Nimekwambia mambo yenye nimepitia, siwezi harakisha mambo.
Lakini hapa kuna message nyingine hapa.
Soma yote yenye utapata.
Duati, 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 Duati. Lakini ya kitambo 2024.
Hiyo ni kitambo.
Kwani mlikuwa mnadate tena 2024?
Hiyo ni kitambo.
Ni ile unaona ukiwa kwa simu mtaongea na mtu saa hii tena mkae chat tu na yeye tena.
Ni ya kitambo hii, hata sioni.
Yeah.
Sioni maneno hapa. Yes, hii ya Mary naona kama iko sawa. Umetosheka hivyo bro?
Iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Iko sawa hivyo. Acha tuangalie sasa hii ya kiongozi kinara mwenyewe. Huyu fani wetu huyu, aituwekee password.
Ya, mimi huwezi pata nini? Huwezi pata vitu hapo.
Najua Mary venye tumekaa hapa na yeye, najua Mary hawezi kuwa na maneno. Lakini sasa wewe umekuja. Sasa wewe naona sijui, lakini acha simu yenyewe iongee. Acha simu yenyewe iongee.
Mimi hata mimi naekaga tu hizo, hiyo sasa M-Pesa, hiyo ni Equity. Sinaga tima nini message.
Naona hapa kuna mtu umesave Jennifer.
Ah, Jennifer ni deputy HOD wa shule. Fundi amesimamia languages shule.
Na kwani huwa anakuitia supper?
Azi inakuwaga ile ukiwa duty, lazima unajua.
Ndio hapa naona message ameandika. Hello. Niaje Kelvin?
Leo najua ulikuwa on duty, najua umechoka sana. Unaweza pitia kwangu tukule sapa pamoja?
Si ati ni kwake, inakuwa kwa ofisi yake. Unajua sasa ukienda ukifanya hiyo round ya nini ya sapa wakikula jioni, sasa unaenda kwa hiyo kwa ofisi yake. Unajua huwezi kula na watoto nini kwa dining hall. Sasa lazima uende.
So ni shule hiyo?
Kwa shule.
Okay.
Hao ni mbaya huo, si ati ni mtu unaweza cheza na yeye, ni HOD wa nini? Wa English.
Oh.
Languages, English Kiswahili.
Okay. Na wewe umesave Kate.
Kate ni nani? Ni kakazi kangu kanasomea nini? Kana by the way kanafanya medicine. Like kako KMTC.
So ni kuzo.
Si hata ukichekia mwisho nilikuwa kutumia nini? Nilikuwa kutumia do ya shule. Vile tuliachiwa wako. Vile anti sasa alipass, tukabaki sasa hako kwa Kate. Sisi tunaka TPNG hivyo. Si hata umecheki vile kama text.
Lakini hapa naona venye umeandika ati hey Kate siku hizi. Hey bro, hebu soma hapa. Ati hey Kate. Hey, siku hizi unanifurahisha.
Uko sawa siku hizi.
Mafrubanya.
Ni katoto, si unajua sasa kanaweka kwa TikTok tule kakidance dance.
Mafrubanya. Kuzo yako kwanza.
Ni kakuzo, ni katoto.
Hey, aje sasa bro.
Kitu kako kino 19, unajua sasa TikTok yake ukiingia na hiyo kwa nini? Hata ukienda kwa WhatsApp ufungue hivyo. Simechikiita hata na kasave Kate kuzo. Ukiingia kwa kwanza kwa TikTok yake.
Unajua siku hizi wanaume wanaanza andika mtu
Muandike kuzo.
Kuzo. Ama Kinuthia mechanic. Lakini
hata ukisoma hebu soma text zote utaona. Akinitoka kama vile nitanga kuzo.
Sasa tu hiyo message yako reply, so nikaona hapo hakuna maneno.
Story.
Acha tuingie WhatsApp sasa kwenye maneno hufanyika sasa. WhatsApp yenyewe. WhatsApp. Na kwa message zingine hapo umeweka code. Umeweka password. Hiyo chanzo cha hizo kuna password. Kuna hii. Kuna hiyo ameandika Mary. Kwani kuna Mary mwingine isipokuwa tunajua? Mary hapa.
Mary.
Mary.
Mary huyo ni nini? Sina kwambia anacheza church keyboard.
Ndio hapo naona. Hello, hello Kevo. Leo tupatane saa ngapi? Kwa msho, leo tupatane masaa ya saa 10. Na ukuja na ile kitu nakujianga nayo.
Ni nini ni huko wao ni wanacheza keyboard sasa ni kwa ya church.
Oh, story ya church.
Ni story ya church.
Na hapo chini nimekuandikia.
Mary ni wa prison worship. Hata by the way uta meet ndiye anakuwa head wa prison worship.
Na hapa juu nimeona. Unajua mimi tu hapa nimekaa na hizi simu nimeona. Hebu tuweke hii password hapa juu. Kuna message umelock. Message umelock hapa juu. Yeah, umelock hapa juu.
Hizi ni za do. Hizi ni very private.
Fungua hizo tuone. Hizo private hizo.
Hizi ni za private. So utaona tu ni
Ziko na maneno hizo. Private private. Na kwani hizi private umesave wanaume hapa? Naona kuna Kinuthia. Acha tuangalie simu.
Kidogo tu.
Acha tuangalie simu.
Hii ni private, hii ni
Fanya mambo zako hapo. Hebu fungua hiyo tuone. Hapo kuna maneno. Private hadi imeweka wanaume.
Mary, hii ni private.
Hebu fungua hapo tuone. Kinuthia huyu, Kinuthia huyu, Kinuthia. Ati we bro, ile deal tulikuwa tunapiga uliona aje?
Nasema kwamba hiyo ni private, hiyo ni private.
Hiyo mambo ya deal. Ati kuna pesa nimekuwekea hapo.
Si unajua mwanaume ni do. Si nakwambia story ya do.
Wewe ndio sababisha hiyo maneno. Mlikuwa na deal gani mlikuwa mnapiga na Kinuthia?
Ni mabiashara biashara tu zetu. Hiyo achana, hiyo ni very private, very private.
Na hapo
Hiyo tafai. Unasikia biashara ya pesa na mwanaume, si unajua Mary? Kuna biashara zingine tunafanya.
Unajua sasa nimeshindwa, mbona umeweka locks kwa nyama za mwanaume?
Juu hiyo ni private.
Hiyo ni ya Kinuthia.
Very private.
Mwingine pia amesave naitwa Joyfrey. Joyfrey, sijui Joyfrey Karau. Aha. Aha, aha. Na wewe bro, nikuuliza swali. Ulisema wewe ni mwalimu. Mambo na madeals unapiga madeals aje? Juu hii message Mary, hii very suspicious.
So,
Ona Jeffrey Karau hapa.
Unajua si nakwambia niko na butchery. Si nilikwambia niko na butchery pale.
Mambo za deal.
Mambo za deals. Ati hello hello, hello Kevo. Hiyo kitu nilikwambia huyu mwanaume mmalizie. Najua ashaingia kwa sijui kwa amerudi kwa online tena. Huyo mmalizie. Huyo nikwambia anaitwa Mary, amekupiga picha yake. Si picha ni yako Mary? Si picha ni yako?
Si ni mimi.
Hii ni ile nilikwambia, ni ile dem nilikuwa, si nilikwambia niko na dem ile na like.
Ndio
Hiyo ndio nilikuwa nataka. Hii ndio ile ndio mkatie nikamwambia huyu ndio dem ile na dai.
Kwani unaweza kuwa nafanana na Mary?
Si ndiye Mary, nilitumia Mary juu nilimwambia nataka kuona dem.
Hapana bro. Mary, hebu soma hapa vizuri.
Nikamwambia bro, sikiza, Elewa.
Hebu soma hapa vizuri. Hapana, hapana, hapana. Hapa kuna maneno hapa.
Nyinyi mnaangalia vibaya.
Tunaangalia vibaya aje?
Mnaangalia vibaya. Cheki.
Huyu jamaa sasa Hebu soma Mary.
Fanya aje Mary. Mary.
Ati
Nilituma hii text.
Ati ile nilikwambia huyu mwanaume mmalizie.
Hii picture. Sikiza.
Sijui ukimmalizia sijui.
Na picha yake nimekutumia ndio hiyo.
Picha
Fanya aje?
Sasa picha Mary kwa simu yako inakuja aje bro?
Ilikuwa nimkatie. Hiyo ndio kumalizia juu nilimwambia mimi niko single. Sijui uko una get.
Sasa na Mary unaweza kumbuka namba hiyo CS mlikuwa?
Mimi sina namba yake.
Unaweza kuwa unaikumbuka ikuwe ndio hii.
Hapa naona
Sio.
Hebu angalia picha ya huyu mwenye nini.
0726. Ameficha picha, hajaweka picha. Ngoja angalia hii namba, uone kama ni yenyewe, kama ulikuwa unaweza kuwa unaikumbuka. Juu karau huyu OCS huyu.
Ah, hiyo ni
Hapana bro, hapa kuna maneno hapa. Hapa kuna maneno hapa.
Hiyo si setup. Mary, Mary.
Hapa kuna maneno bro.
Mary, achana.
Eka shida Kevo.
Mary, Mary.
Kevo.
Mary, Mary.
Hata kama siwezi kumbuka, hii naona namba.
Nisikize Mary. Mary, sikiza.
Hebu ngoja
Ah, Mary, sikiza.
Familia. Somehow familia.
Ni familia.
Mary, umeniambiaje saa hii? Umeniambiaje saa hii?
Guy, hey.
Umeniambiaje? Tusitume watu wafanye nini? Unajua watu sasa angalia, angalia.
Wasiingie katikati, but ni kuangaliwa kama sisi ni wasafi.
Sasa simu ndio itatuma ingie.
Unaona hata hii, hata kama niko na mambo yetu private, ataifungua hapa, anini, angalie mambo private, sina shida.
Mary. Simu, simu imeingilia katikati yetu Mary.
Na tuseme simu yangu mambo ya deal unaweza kujia.
Mary, siku ya kwanza tumeanza hivi. Basi nita delete. Wacha ni delete. Wacha ni delete.
Na hata shida sio hivyo, mnaweza kuwa na deal zingine, picha yangu hapo inakujia aje?
Ilikuwa
Na hiyo namba uishike.
Hata nimeshindwa. Hiyo chat bado umelock huko.
Nini hiyo?
Yenye kuna picha ya Mary.
Hiyo ni deal. Inakuwa story za madeal. Si ati story ya Mary.
Si deal. Okay, inaweza kuwa ni deal.
Best yangu namwambia aje.
Inaweza kuwa ni deal, yes, katai, lakini picha ya Mary kwa simu yako inafanya nini?
Sikatai mambo ya deal.
Hiyo ni vile nilimtumia nikamshow aje huyu dem ndio nataka kumarry. Nyie mgeti story.
Hapana, Omari aje mtumia kwa nini juzi?
Nilimwambia si ndio nilikwambia mimi
Huyu amekutuma wewe, ndiye amekutuma huyo.
Mimi ndio mimi hata sina shida
Huyo OCS huyo.
Sio OCS.
mambo ya deal, bora hizo pesa mnaambiana hizo pesa.
Mary, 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 Mary.
Picha yangu. Na hii namba mimi hata kama si
0726 hizo zingine sasa weka hapo, lakini
Story. Hii story yote ni juu ya simu Mary. Tumesema sasa hivi vizuri. Hakuna mtu atatu. Mary.
Mimi nakwambia, naona Mungu mwenye naomba.
Tumeongea nawe vizuri Mary.
Mungu mwenye naomba kwa saa hii najua nanisikizanga na ako hai.
Mary, sasa nini Mary?
Kenye unafanya kwa giza kitakuja kujulikana tu.
Mary. Mary, leta simu yangu.
Na ndio unaona mimi hata mtu
Hapana bro. Hapana bro. Sasa hapa imekuwa wewe.
Nimekuita.
Wewe sasa wewe suspect wewe.
Ngojea.
Wewe unafaa kwanza ukamatwe weko ndani wewe. Juu Ukileta maneno juu Mary, sikiza hapa message.
Na nimekuja tu kuambia.
Picha imekuwa hapo chini akaandika. Na dem nimekwambia tummalizie. Usiache akiongea, ufanyie kitu yenyewe pesa ninakuwekea.
Sasa nani?
Na pesa Pesa yako nitakulipa.
Ulikuwa na wewe uwe Mary, umetuma uwe Mary.
Na ndio unaona saa hii hadi kumeet
Umetuma uwe Mary.
Mary.
na mtu ni ngumu sana.
Mary, aje?
Mbona nilikuwa nimekutrust hivyo wewe?
Ni ngumu sana
Tufanye aje Mary? Twende place.
Hata niko hapa juu ni Frank amenipigia simu na ninamwamini.
tukule. Mary, tuongee story. Tuongee story.
Tuende na wewe kando.
Mary.
How? How? Tuende na wewe kando.
Hapana.
Na
Hii story.
Wewe wewe nimeona hapa kuna maneno
tumejuana na wewe saa
Hii story wache twende Mary, kitu simple.
hapa.
Mimi mimi sio Mary ulikuwa unajua.
Twende tubonge pole. Nakwambia aje?
Kwa saa hii huyu ni Mary mwingine.
Hapana.
Na tuwezi enda kando na wewe na
Franco.
Hata wewe
tumeonana na wewe saa hii.
Sasa hii story gani sasa?
Wewe Kevo iko nakuona wewe.
Hii story gani?
Wewe si mtu mzuri.
Nimejipata hapa juu ya Frank.
Story ya sijui ya deal.
Yeah.
Ya Mary kwanza picha ya Mary imewekwa hapo.
Hii story nilimtumia nakwambia vizuri.
Joyfrey Karau ni nani?
Huyu ni best yangu.
Best yako kiaje? Ni polisi ama ni nini?
Ah, hata si polisi, ni best.
Na mbona umesave Karau?
Ni vile tu tunaitanga hivyo. Vile vile unaweza ita mtu wako meja ama ni aje captain hivyo. Si ati ni vile tu sio juma boss. Sio vile ambia udem.
Mimi huamka saa 9. Mi hata huwa na fast nikiomba na niliambia Mungu heri nikae aje hata nipate mtu nikuwa na 60 years na nipate mtu mwaminifu ama mimi nikae hivyo kuliko nijiingize kwa mambo.
Ambia udem. Cheki, Mary. Nilikwambia aje, Mary. Tulia. Tulia, tulia Mary. Tuongee tu. Wacha kujaa. Mary, wacha kujaa. Unajua hizi vitu ziko twisted.
Walai, walai nimepitia mengi, usikuje kuniingiza kwa majaribu wewe.
Franco.
Wewe Kevo wewe.
Hizi vitu
Yeah.
Ambaye umekuwa tricky.
Pia unataka kuniruka?
Mimi sikuruki. Simu yako inaleta maneno hapa.
Kuniruka?
Ah, simu yako inaleta maneno hapa.
Hiyo kitu ni ya kitambo. Ah, fanya aje?
Sasa Karau anakutumia picha ya Mary aje?
Sasa mimi hata sikuwa najua kuna karao. Mimi tu ndio niliona gati.
Na hiyo na mbona hiyo chat ulikuwa umeilock?
Sasa si kila Kila mwanaume anakuwa na vitu zake private unajua.
Na ulikuwa unasema kuna mambo yako private. Ha, aje?
Sikatai hizo private zimelock huko ziko na maneno zake ndani yake.
Mimi nimekwambia uchukue yangu uangalie hiyo private na usome, sina shida.
Sasa makosa ni nini Mary?
Usome.
Si tulikuwa tuanze fresh. Ulisema hivi.
Mwanze fresh aje? Aje na wewe sio mtu msafi.
Hii mambo yote ni misunderstanding.
Sikuwa mtu msafi kwanza.
Unajua, mimi ni msafi.
Ai, mimi nikwambia kwanza mimi siko
Tuende.
Okay, ni sawa.
Tuende tukule.
desperate hivyo.
Okay, na hii deal, hii deal umesema itakuwa 200K, ilikuwa deal ya nini?
No.
Ni kagari fulani, ni kagari fulani.
Na picha ya Mary na picha na okay. Kwani gari ndio picha ya Mary?
Ah, alisema aje? Wacha nikwambie story vizuri. Hiyo 200K ilikuwa aje? Huyu dem niuze hii aniekee 200K juu nataka huyu dem nimpeleke. Si nimemwambia sasa nataka kumweka maisha fiti.
Na mbona historia yote inakuwa coincidence? Mary umepata juzi interview yake, umekuja leo na hii conversation ya jana hii conversation ya jana hii conversation ni ya jana jana jana.
Sikatai Sijui nilikuwa namtaka leo.
Na pesa ni za nini alikuwa amekuambia?
Mary.
Na picha ya Mary iko hapo.
Pesa ni alinitumia.
Na hizo ukimalizia kumalizia aje?
Ndio nikutreat
Unajua sasa, maybe ni mimi sielewi kumalizia aje.
Sasa ni Kumaliza uingie box.
Hapana.
Kumalizia ni kuingia box.
Oh, so ulikuwa unalipa kumkatia?
Eh.
Ulipa kumkatia?
Akiingia box, nimpeleke Mary, achana na huyu.
Ukimpeleka aende wapi?
Niachane na huyu na ndiye amefanya tupatane na wewe.
Umesema kuna Mtu ataingilia katikati.
Surely. Wacha nikwambie.
Sasa simu ndio inaingilia Mary.
Wacha nikwambie, mimi si yule Mary wa kitambo.
Mary, simu ndio inaingilia, tuongee ukweli.
Mimi niko mwingine.
Wewe Kevo, wewe uko na mambo wewe.
Franco,
Uko na maneno Kevo.
Never.
Tuongee ukweli.
Never.
Unajua for one thing hatukujui. Mary tumekaa naye namjua.
Fanya unachiki jam, amjui amjui kitu.
Si yuko desperate hivyo mimi.
Tunafuata siku nyingine tuketi na wewe nikwambie story zote.
Hey.
Huyu ako na maneno huyu.
Mary, Mary, Mary.
Mimi si yuko. No, usiniguze.
Nipige hapa, nipige
Hata mimi nitakata hiyo maneno nani Kevo.
Usiniguze.
Nini?
Hapana, hapana. Wewe maneno yako imekuwa ngumu sasa wewe.
Usiniguze.
Wewe una sijui karau.
Sikiza.
Unafaa kwanza kuchukua karau wako sijui kushika kwanza huyu.
Eh.
Sikiza, sikiza. Hata tuongee ukweli, hakuna kitu kama hiyo.
Na sasa simu yako zinasema hiyo maneno yote.
Hakuna kitu kama Sasa ninyi tunafaa kuketi na nyinyi please, tuongee tu. Tuongee na Mary pole
Sasa kama tushapata nini kwanza ya kwanza
Ngoja nione.
Nini ingine tunaweza ongea?
200,000 na picha ya Mary kwa simu yako inafanya nini?
Kwani uko na kitu nataka tuongee? Yes, uko na kitu nataka iongelee hapa.
Hiyo kitu 200,000 sikiza, ni yetu. Tuende tukule maisha mazuri na wewe. Si umetoka, imagine vile umepitia maisha mengi.
Sasa hii nimekuambia pesa sio shida, hata kazi sio shida.
Imagine, hiyo do, unashindwaje?
Heri nipate mtu ako na 50 bob. Nipate hasura na akuwe mwaminifu.
Sasa tutafanya aje?
Akuwe mwaminifu.
Tutafanya aje?
Mimi pesa sasa hii huwezi nitisa na pesa.
Hebu ambie. Mimi nataka tukae maisha
Nilitisiwa na pesa mingi mingi, so for now sasa mambo ya pesa hapana.
Hebu ongea naye
Hapa hakuna mambo ya pesa.
Hapa venye naona mimi.
Hapana.
Kevo wewe kuna kitu naficha utuambii.
Unataka kunichezea mimi. Mimi si wa kuchezewa.
Na Mary venye utafanya hapa hatuwezi kuachilia ati wewe na Kevo ati tufanye
saa hii. Eh. No, siwezi kubali.
Sasa wewe Kevo.
Zile vitu umeambiwa. Tulikuwa tumesema kuna kitu itaingia katika.
Swali ni moja tu Kevo. 200,000 unasema za kwanza nini? Na picha ya Mary iko hapo.
Hizo
Ati ukimalizia hiyo shughuli, hiyo pesa nakuwekea.
Shughuli ni wewe, sweetie. Shughuli ni maisha mzuri na wewe.
Shughuli ni mimi na picha yangu na una
Ingie box uanze maisha mzuri.
Na picha yangu sasa imekujia hapo nini?
Hatuna. Si ndio
Na ni deal gani kunihusu?
Sasa niingie M-Pesa nione kama unaweza pata na hii message, hii namba hii.
Sasa mimi huwezi nitisa na pesa, huwezi nitisa na pesa mimi.
Siku hizi M-Pesa ikujagi huwezi ona.
Mimi uridhika hata nikiwa na 10 bob.
Angalia tu namba za kwanza hizi 26. Hizo zingine zile tunajua, ameficha tu namba tatu za mwisho. Mary ona, huyu jamaa ashawekewa hadi deposit. Ndio hii namba 0726 703.
Mary.
Hizo zingine zimefichwa.
Mary. Si nilikwambia tutaenda lunch.
The same number iko pale kwa WhatsApp, umetuma picha nayo, imekuwa deposit of 50,000.
Sasa. Mary.
Na hiyo namba umake sure umechukua na utakuja kuniambia.
Imekuwa pesa nini bro? Yes.
Hakuna nini.
Lazima tuweze track hii namba.
Utakuja hata siwezi taka ikue kwa nini.
Hii namba lazima track. Hata simu yako wewe nayo.
I wish
Sasa tusikue hapo.
Tujue nani kwanza wewe.
hujapata namba ya we, hapana.
Cheki, fanya aje? Basi simdai.
Hata usipate kama hujapata namba yangu usipate namba yangu.
Simdai. Simdai. Leta simu yangu sasa. Simdai.
Simu sikupatii.
Wacha ishe. Wacha ishe.
Eh, sasa ndio mnajua unidai.
Isifike hapo.
Simu sikupatii bro.
Belani ulikuwa unanidai nini?
Isifike hapo. Isifike hapo.
Simu sikupatii. Juu sasa wewe ni fan wangu. Mimi nakuamini, nakuletea Mary mwenyewe kwa anataka bwana lakini ni bwana mbaya wewe.
Sikatai.
Imagine.
Wewe sijui umetuma shetani mgani.
Hiyo story wache ishe. Eh? Nimesema pole Mary, nimekupotezea wakati.
Pole nini? Kwa hivyo ulikuwa na deal ulikuwa nayo.
Sasa mkifika mahali simu yangu mnashika.
Ulikuwa nayo.
Simu yangu na ndio
Simu hadi nayo bro. Hii nayo siwezi kupatia.
Simu sio shida.
Lazima track hii simu, track mwenyewe namba, tujue venye itakuwa.
Simu sio shida.
Hapana, hiyo siwezi kuachilia bure.
Sasa
So ulikuwa na nia, ulikuwa na nia ukikuja
Juu hadi umekuwa deposit.
Ni ya nini?
kwangu.
Mimi sijui.
50,000 deposit.
Mimi sijui.
Eh.
Sina nia na wewe Mary. Mimi nia yangu ilikuwa kuwa bibi yangu.
Hizo deal, hizo deal. Eh.
Nia yangu ilikuwa kuwa bibi yangu. Nilikwambia hivyo kutoka vile
Inaweza kuwa bibi yako bado anakuwa mteja wako.
Taki kuwa
Hii pesa imekuwa ya nini?
Mteja wa nini?
Sasa kuwa bibi kwa mtu kama wewe.
Mteja.
Nakwambia Mungu ataniletea mtu mzuri, wacha nikwambie.
Si mteja. Si mteja.
Hapana.
Utafanya nini?
Acha hii simu.
Bro.
Acha hii simu kwanza tuweke save.
Bro, bro.
Juu hii simu sikupatii.
Bro,
Hii simu sikupatii. Mary.
Yeah.
Huyu jamaa lazima tujue mambo yake.
Yeah.
Huyu jamaa tujue mambo yake.
Line yangu basi.
Hapana, kitu nakupatia.
Hiyo simu usipewe.
Hii simu sikupatii.
Nitapigiwa
Na hiyo namba uende uchunguze.
Itakuwa evidence.
Hii ni yangu ya nini?
Hata ikuwe ya nini ama ikuwe ya nini. Hizi lazima hii ndio side evidence yetu. Umeshawekewa deposit 50,000 umewekewa hapo. Picha ya Mary uko nayo.
Sasa kuta tufanye hivi bro.
Sio hivyo, wewe ndio tumeletea maneno yote.
Wewe hata sio mwalimu wewe unasema wewe Wewe.
Huyu si mwalimu huyu. Unakaa tu mkora mkora tu wa kutumiwa.
Mimi ni mwalimu.
Mwalimu kwa shule gani kwanza?
Eh? Sasa Si story na shule.
Huyu jamaa hapana. Hii simu sikupatii. Hii simu sikupatii.
Wacha ifike hivyo.
Fans, mseme hapo itakuwaje?
Wewe cheki.
Huyu jamaa ako na maneno.
Si maneno.
Comment tujue jamaa utamfanyia aje. Huyu jamaa ako na mambo na ficha ficha hapa.
Sasa cheki, hapana. Kuna kitu naficha.
Kuna kitu na ficha bro.
Sasa itakuwaje?
Uko na kitu na nimemalizana na wewe.
Mary. Mary.
Mimi hata usiniite, nimemalizana na wewe.
Itafika hapo. Sikiza, sikiza. Sema basi nirudishie simu niende.
Wewe wewe mimi
Nirudishie simu niende. Nirudishie simu niende.
Hii simu hakupatii bro.
usiniongelesha juu hata hatujuani na wewe.
Hii sasa ndio evidence yetu sasa wewe.
Usiniongeleshe.
Sasa
Tukwambiaje umetuma picha ya Mary ya nini?
Hufai hata kuniongelesha hata.
Na pesa na ile namba imekutumia picha.
Hufai.
The same same number.
Hufai kuniongelesha.
Nimekutumia picha, nakutumia 50,000 deposit. Nimekuambia vizuri 200K nitakupatia kumalizia hiyo shughuli. Kimalizia.
Hiyo namba ni familia, hata hufai kuwa unaniongelesha wallahi billahi.
The same same number imemtumia picha na pesa.
Sasa itakuwaje?
Sasa mambo yako itakuwa tricky.